Naibu Rais William Ruto ameahidi kutenga kiasi fulani cha pesa kuwapa makazi maskwota ikiwa atachaguliwa kuliongoza taifa hili. Akiongea wakati wa ziara yake ya siku 4 katika eneo la Pwani, Ruto aliwahakikishia wakazi kwamba swala la ardhi halitatumiwa tena kama kishawishi cha kisiasa chini ya serikali yake. Ruto aliandaa mkutano wa kujadili masuala ya kiuchumi na viongozi, wataalam na wafanyibiashara wa kaunti ya Mombasa, ambapo alifafanua kuhusu ajenda yake ya taifa hili kupitia mfumo wa kiuchumi wa Bottom-up.
Ruto leo aliendelea na ziara yake ya eneo la Pwani. Akiongea kwenye uwanja wa Mbaraki, Ruto alisisitiza umuhimu wa kuwepo kwa mbinu endelevu za kubuni nafasi za ajira kwa vijana.
Kulingana na mapendekezo yenu hapa ya value addition katika mambo yetu ya uvuvi, value addition katika mazao ya sehemu hii ya nazi, korosho na mengine, katika mambo ya uchumi samawati ama blue economy ambayo itahakikisha kwamba tunafanya ile processing, na harakati hiyo yote ni katika ile mpango ya kuzalisha nafasi ya kazi ili vijana katika kaunti hii wapate ajira, wajisimamie na watusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Pia wako na wao katika mkutano kama huu.
Ruto aliahidi kurejesha huduma muhimu za bandarini katika eneo la Pwani kama mpango wake wa kupiga jeki uchumi wa eneo hilo. Na huku suala la ardhi likiwa donda sugu katika eneo la Pwani, Ruto aliahidi kutenga hazina maalum ya kufadhili ununuzi wa ardhi itakayotolewa kwa maskwota katika eneo la Pwani ikiwa atafaulu katika azma yake ya kuchaguliwa kuwa rais.
Tutatengeneza hazina maalum kama ile ya 1963. Tutaweka pesa ya serikali kununua ardhi zote za absentee landlords na zile zingine zote, na tuwapatie wananchi wa pwani wawache kuishi kama maskwota katika nchi yao miaka 50 baada ya sisi kuwa taifa huru.
Ruto pia alizuru sehemu za kaunti ya Kilifi ambapo alipigia debe muungano wa Kenya Kwanza.
Na sisi tukisukuma hiyo, ndugu zetu William Samoei Ruto.
Kwingineko, kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi na mwenzake wa Ford Kenya Moses Wetangula waliendeleza kampeni za muungano huo katika eneo la magharibi ya nchi.
Tumesema kwamba tunataka tufufue viwanda. Kwa mkataba tunasema tutatenga pesa ya Nzoia, tutatenga pesa ya Mumias, tutatenga pesa kuhakikisha kwamba kuna agro processing nyingine iongezeke katika counties za Western Kenya.
Kama wanasema mkataba ya Weta na Musalia na Chief Hasla ni mbaya, wacha watuletee yao tuone.
Kwa upande wake, mwaniaji mwenza wa Ruto Rigathi Gachagua aliongoza kampeni za muungano huo katika kaunti ya Uasin Gishu. Gachagua alikanusha madai kwamba muungano huo utasambaratisha mashirika makubwa ikiwa utashinda kwenye uchaguzi mkuu.
Wawachane na mimi nifanye kazi ya kupanga uchumi, sababu nikienda pahali niseme tutapanga namna hii, wanachukua matamshi kidogo wanapindua.
Nikiripotia Darubini, naitwa Safin Achieng' Ouma.